Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Tabora ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting, ambapo Ruvu Shooting yeye ndiye aliyekuwa mwenyeji katika mchezo huo, na mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya timu hizo kutoa sare ya tasa, ambapo sare hii hawakufungana goli hata moja. Kwa upande mwingine, mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote zimeweza kutupa mchezo safi, mchezo ambao ulikuwa wa kushambuliana sana, timu zote zilikuwa zikikamia sana. Kwa upande mwingine, mara baada ya Yanga kumaliza mchezo huo, bado wapo kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, ambapo Yanga mpaka sasa amecheza michezo 22. Katika michezo ambayo Yanga amecheza, ameshinda michezo 17, amedraw michezo mitano. Yanga amefunga mabao 35 na yeye kuruhusu mabao 6. Goal difference ya Yanga ni mabao 29. Yanga ana pointi 56. Lakini kwa upande wa Simba ambaye ndiye anayemfukuza Yanga Sports Club, yeye amecheza michezo 21, ameshinda michezo 12, amedraw michezo 7 na kupoteza michezo miwili. Simba ameshinda mabao 25, ameruhusu mabao 9, goal difference ni mabao 16. Simba ana pointi 43. Lakini kwa upande mwingine goal difference kati ya Simba na Yanga, Yanga amemzidi Simba goal difference, lakini kwa upande wa pointi bado Yanga amemzidi Simba pointi 13, lakini Yanga Sports Club amemzidi Simba mchezo mmoja, kwa maana kwamba Simba ana kiporo kimoja cha mchezo, na mchezo wa Simba unaofuatia atacheza siku ya Jumapili dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting majira ya saa 1 katika dimba la Mkapa, na mchezo wa Yanga unaofuatia ni siku ya Jumatatu ya tarehe 9 dhidi ya Tanzania Prisons, na mchezo huu utachezwa saa 1 usiku. Sasa turudi katika yale matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo kuna matukio mengi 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 yameweza kujitokeza katika mchezo huu, ambapo kwa upande mwingine iwapo kama waamuzi wangekuwa makini, basi Ruvu Shooting wangeondoka na goli moja la halali na huenda Ruvu Shooting wangeondoka na alama tatu mbele ya Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia katika dakika ya 4, Ruvu Shooting waliweza kupata bao mara baada ya kona kuchongwa, kisha mchezaji anaofahamika kwa jina la Haruna Chanongo akaweza kupiga kichwa na mchezaji Sadati Mohamed akaweza kufunga goli kabisa, goli la halali, lakini referee Lasman number 1 akaweza kunyosha kibendera chake na kusema kwamba Sadati Mohamed alikuwa ameotea. Lakini kutokana na wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania, tukianza na Rashid Seif, yeye anasema kwamba Ruvu Shooting wamenyimwa goli la halali, wazi haikuwa offside. Ruvu Shooting wameonyesha kiwango bora kiufundi. Alikombo amestahili kadi nyekundu kwa kumkanyaga Diki Jobu. Hapo ni kuna tukio jingine liliweza kujitokea. Hii ni kwa mujibu wa Rashid Seif akisema kwamba Ruvu Shooting wamenyimwa goli halali. Lakini tukirudi kwa Shaffih Dauda, naye pia ameweza kupigilia msumari na kusema kwamba haikuwa offside kabisa. Aliyefunga bao upande wa Ruvu Shooting hakuwa kabisa kwenye eneo la kuotea. Maybe kwa kuwa line number 1 hakupata wasaa wa kuona vyema kama ambavyo sie tumeona kwenye TV. Huu ni Shaffih Dauda naye akipigilia msumari kwamba goli ambalo lilifungwa na Ruvu Shooting lilikuwa goli halali. Kwa hiyo kwa upande mwingine Lasman number 1 ameweza kutuingiza chaka kulikataa goli la Ruvu Shooting. Lakini kwa upande mwingine haikuishia hapo. Dakika ya 80 mchezaji anaofahamika kwa jina la Rashid Juma aliweza kupewa kadi nyekundu mara baada ya kujidondosha chini na kupoteza muda. Basi mwamuzi wakati alimuonyesha kadi ya kwanza ya njano, lakini inavyoonekana kuna lugha chafu ambazo aliweza kuziongea ikamlazimu mwamuzi kumuongezea kadi ya pili nyekundu na kumtoa nje mchezoni. Lakini kwa upande mwingine katika dakika 85 kuna tukio lilitokea kwa upande wa Yanga, ambapo Yanga kupitia kwa Jumaa Shabani Soda Bemba aliyeingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Kibwana Shomari, basi kuna cross alipiga lakini mpira ukaenda kumgonga Idi Mobu mkononi. Lakini kwa upande mwingine Idi Mobu katika tukio lile alificha mkono wake, kwa hiyo ile haikustahili kuwa penati, na kweli refari wa katikati Abdalla Mwenye Mkuu katika tukio hilo ameweza kuchezesha kihalali kabisa na kuwanufaisha klabu ya soka ya Ruvu Shooting. Lakini tukio jingine ambalo lilijitokeza dakika ya kipindi cha kwanza dakika ya 42 ni kuhusiana na Dickson Job kukanyagwa makusudi na Ali Musa Kombo, ambapo Refari angeenda kama ingekuwa na VAR angeenda kujihusisha, basi Ali Musa Kombo angestahili kupewa kadi nyekundu mapema tu katika kipindi cha kwanza, kwa sababu amecheza rafu ya kuhatarisha maisha ya mchezaji Dickson Job. Hicho ndicho kilichojiri katika mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo huo ukimalizika kwa sare tasa ya 0-0. Lakini kwa upande mwingine, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF, wakikaa wakijiridhisha na baadhi ya matukio ambayo waamuzi wameshindwa kuyatafsiri, basi huenda waamuzi hao wakafungiwa kwa sababu ya kushindwa kuzitafsiri zile sheria 17 katika mpira wa miguu. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na goli ambalo wamenyimwa Ruvu Shooting dhidi ya Yanga. Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.